Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Mambo ni mengi lakini muda ndio mchache. Naarifiwa tuanze kufunganya virago vyetu tuondoke, lakini nitauliza tu ili swali moja kwa daktari kabla kumpatia fursa ya kutoa kauli ya mwisho. Huyu anasema mamangu ana shida ya ngozi, yeye hutoa majimaji, anajikuna, ametibiwa lakini bado hajapona. Tumsaidie vipi?
Kusema kweli, magonjwa ni mengi ambao watu wanajikuna anatoa maji maji. Ile ningemshauri zaidi aende aone daktari wa ngozi haswa. So daktari wa ngozi atamuona na kuna vipimo fulani atasema afanye. Kwa kutokea na hiyo majibu ya vipimo ndo atajua matibabu gani atapata. Kwa sababu kusema kweli magonjwa ni mengi ambao watu wanajikuna na yanatoa maji. Yeah.
Sawa sawa. Kauli ya mwisho daktari, tumewasikia watu na matatizo mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali humu nchini. Ushauri wako ni upi kuhusiana na tatizo zima la matatizo ya ngozi?
Magonjwa ya ngozi kusema kweli nitasema watu hawajatilia maanani sana. Ningeshauri kuwa ukiona kama ngozi yako imebadilika kwa njia yote ama nyingine, ningekushauri uende uone daktari wa ngozi, kwa sababu sana sana huwa watu wagonjwa huwa wanaenda kwa hospitali sana sana kama labda wakiwa naumwa ama vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Lakini magonjwa ya ngozi pia na madhara yake mengine, so ni muhimu kwamba ukiona ngozi yako imebadilika kwa njia yote ama unaona hupati nafuu yote, enda uulize specifically uone daktari wa ngozi, ataweza kushauri vizuri upate matibabu.
Wale ambao wanaishi maeneo yenye hali ya anga tofauti na sehemu nyingine. Na mwanzo swali, hivi sasa kama hapa Nairobi kuna jua kali, lakini watu mbona hawatoki jasho kama vile Mombasa? Mtu anauliza hapa.
Yeah. Inategemea kila mtu yuko.
Na wewe umetuambia kwamba ngozi ile jasho kutoka huwa linadhibiti joto katika mwili. Kwa nini hapa inakuwa tofauti?
Inategemea kwa sababu watu wa Nairobi wakisema kuna jua ama joto kali hawezi linganisha na joto la Mombasa. Watu wamezoea baridi huku, ikipungua kidogo wanasema ni joto, lakini watu wa Mombasa wakija hapa saa ni joto lakini sio joto sana. So hawezi linganisha joto la Mombasa na joto la hapa la Nairobi. Yeah.
Ushauri wako sasa kwa wale wanaoishi maeneo yenye joto wafanyeje? Do's and don'ts.
Sehemu za joto sana sana lazima ujikinge na ngozi kuchomeka zaidi. So kuna muda fulani ambao huwa jua ni kali sana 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 sana, tunasema asubuhi muda wa kama saa 4 saa 5 mpaka muda wa around kama saa 9 hivi. Kwa huu muda hapo ndo jua iko miale ya jua yako kali sana. So ingeshauri kama sio lazima utoke nje kwa huo muda wazakaa ndani ama ndani ya ofisi, lakini kama lazima utoke nje, kuna mafuta nimesema inaitwa sunscreen lazima utumie, na huwa kuna sunscreen inaitwa something inaitwa sun protective factor SPF. So tumia 50 plus and above. Kuna kwa duka unaona inaandikwa 20, 30, hiyo kwa ngozi yetu haitatusaidia sana. Na vaa nguo ndefu vile niongea, na kama kofia kubwa ya kuzuia usichomwe na jua.
Daktari, wengine wanasema ukitumia aloe vera ukipaka kwenye uso unasaidia sana kudhibiti ngozi na inakuwa nzuri. Ni kweli dhana hizo?
So kusema kweli, vitu kama hizi aloe vera na nini zinatumika kwa hizi madawa ambayo inatumiwa kutengeneza kufanya ngozi iwe na nafuu. Lakini shida ni kwamba wewe ukichuna ile aloe vera kwa shambani kwako, tunasema ile concentration hatujui kwa kiasi gani. Wajua kama haya madawa ambayo yametengenezwa wametibu watu na wakajua labda quantity fulani ndo hii, ukishafika hapa usimamishe, tumia kwa muda fulani, so ile concentration yake haijulikani. Leo utachuna ingine mbichi, ingine imeiva, unaona?
Nyingine haijakomaa na kadhalika.
Ndo hapo sasa.
Asante sana daktari kwa muda wako. Nije kwako Eunice, pengine kulingana na vile ulivyofanya kazi kwa karibu, natuambia paka unasaidia watu kutengeneza ratiba za vyakula nyumbani. Unafanya kazi na watu wanaotaka kupunguza na kuzidisha uzani wa mwili. Ushauri wako kwa yule ambaye anataka kuwa kama wewe, maanake tumeona before and after yako, hivi sasa umebadilika kabisa. Tufanyeje tuweze kuepuka haya na kudumisha ngozi ambayo ni nzuri kila wakati?
Neno nitasema ni kwamba tupone kutoka ndani, usikimbie kupaka chochote nje kama hujatibu ndani. Kwa hivyo tuanze kula vyakula ambavyo ni whole foods, tunaziita whole foods. Kwa hivyo kula matunda yako, kula mboga zako, na wakati unakula hizo usisahau kuleta variety. Si kila siku unakula spinach. Weka hizi bell peppers badala ya kula vyakula ambavyo vimeprocessiwa ambazo tumesema ni glycemic yake iko juu, kama mkate ume process ile ya white, unaweza enda kuchukua the whole meal version. Na pia tuzoee kupunguza vyakula ama tuache kabisa vyakula ambavyo vimepitia kwenye factories zikaongezwa vitu, kwa sababu white rice, white chapati tupunguze kwa sababu iko kwa ile list, imesimamia tu ile list ya high glycemic index. Kwa hivyo tule whole meal version. Hiyo kama upati whole meal version ndio ule viazi vitamu, na katika ile viazi vitamu waweza include protein kama mayai, ama hata include njugu karanga zako ambazo zina protein na mafuta kidogo.
Wajua Eunice, vyakula ambavyo ni asilia mara nyingi kwa hawa watoto wetu wanaoinukia huwa si jambo rahisi. Tuanze kuwapatia vitu gani ambavyo pengine vitawapendeza kuanzia umri mdogo mpaka hata wakija wakiwa wawe hawana shida?
Umeguzilia jambo napenda, kwa sababu kama tutarudi kufunza watoto kupenda vyakula vile vya watoto, hata ukienda huko mashambani kama unaenda kuona wale watu wanaishi huko, wapeleke waone mali inapandwa, na hata waweza tengeneza wimbo wa kuwafunza eat what is whole and what is not made in a factory.
Kuna watu ambao wanatumia ndimu ama limau usoni wakiwa wamepata chunusi, inasaidia ama iko vipi?
Ile vitamin foods in its whole form. Chakula in its whole form.
Asante sana. Ninachopenda kwako ni kwamba unasema lazima tunywe maji, tupende tusipende. Maji ndiyo dawa kubwa ya ngozi.
Maji ndio hata daktari atakwambia skin, ngozi yako ikiwa hydrated utapunguza chanzo cha eczema, chunusi, hata psoriasis.
Asante sana mtazamaji, kufikia hapo basi tunalifunga jukwaa la afya siku ya leo. Tunasema asante sana kwa muda wako ambao umetizama. Asante sana daktari. Daktari Mwakio ametoka kutoka Mombasa huko kuja hapa ndani ya studio kupata nafasi ya kukuelimisha wewe na pia kukuhamasisha mengi tu. Eunice Nthenya naye pia anapatikana katika mitandao ya kijamii nafikiri.
Ndio.
Ehe, unapatikana vipi?
Nutrition by Nthenya official.
Hiyo ni gani?
Zote.
Zote.
Yes.
Instagram, Facebook.
Instagram, YouTube, tupatane huko tuendelee kusoma. Asante.
Asante sana. Shukran sana kwa muda wenu kwa sasa. Majukumu mengine yananisubiri upande huu wa pili.